Woman Crush Wednesday, WCW on Dozen Selection.
Wewe nini? Nini? Sasa
Inakuwaje? Mimi ni JP Mchizi Kichizi, time ya WCW. Of course najua ulikuwa umemiss kinoma sana sasa leo kupitia Dozen Selection, najua utakuwa uko tayari kuweza kuenjoy. Nipo na moja ya watu ambao kwa muda mrefu ulikuwa umetazama lakini kwa wamuoni katikati hapa, lakini leo kupitia Dozen Selection tutapiga naye mastori mengi sana. Unaikumbuka movie ambayo ilifanya 20% akawa maarufu sana? Sikumbuki jina vizuri, lakini kulikuwa kuna moja ya watu ambao walikuwa maarufu sana mule ndani ambaye alikuwa ni mtoto wa 20% ambaye alikuwa anaitwa Neema. Sasa leo kupitia DSWCW niko naye. Sasa hivi amekuwa mkubwa sana, umekuwa kuwa nini? Inakuwaje Neema sasa hivi tunakuita hivyo?
Ya Neema.
Okay. Sasa kuna ni jina lako lenyewe kabisa kama Neema au kuna wengine ambao utumii?
Hapana, jina langu kamili naitwa Asfa Omari.
Okay. Sasa sema kwenye kuigiza sasa hivi ndo kama vile tumekuona tena umeibuka. Kama umejitafuta sana. Nataka tu nifahamu kwanza kwenye filamu ambayo ulifanyaga na 20% ilikuwaje kuwaje mpaka sasa hivi, ilikuwaje mpaka ukapata nafasi kufanya kazi na 20 kipindi kile bado mdogo sana?
Ilifanyika audition, wakawa wanatafuta mtu anayeweza kulia sana.
Okay.
Kwa hiyo hivyo nikaendaga na ndio ilikuwa movie yangu ya kwanza kufanya.
Sasa unaambiwa kwamba Neema ukimchukua kwenye movie yako afu ukampa nafasi ya kulia analia sana.
Ndio kipaji changu, ndio kazi yangu.
Okay, sasa kwenye kulia hii inakujaje? Maana uko mwepesi sana kwenye kulia. Yaani kuna kitu ambacho huwa kuna matatizo mengi sana yamekukuta kwenye maisha yako mpaka ukiyakumbuka fast unalia.
Ni kipaji tu.
Okay. Kwa hiyo yani ukipajisha hapa kinakusaidia kwa unapata pesa nyingi sana. Okay. Sawa, natamani kusikia baada ya hapo kutoka ile movie ya 20% ulivyokuwa naye mle ndani, hatukuona pia harakati zako pia kwenye movie. Yaani kama tukiona ilikuwa inatokea movie moja, baada ya hapo hatuoni tena. Uliendelea wapi?
Nilikuwa nalea na watoto wawili unajua.
Okay.
Kwa hiyo muda mwingi nilikuwa natumia kulea watoto wangu. Sasa hivi watoto wangu wamekua, basi naendelea na mambo mengine.
Sawa, kumbe unaongea na mtu mkubwa sana. Okay.
Ukubwa wapi, tunazaa mapema tu.
Okay, sawa. Kwa hiyo nikikumbuka ile filamu alafu baadaye nikaja nikiwaza sasa hivi nakuwa nataka nijue sasa hivi Neema ana miaka mingapi?
26.
26.
Yeah.
Kumbe bado sana.
Yeah.
Okay. Sasa ni kitu gani ambacho ulikuwa unakutana nacho kipindi ambacho unakuwa kuwa hivi ambacho kilikuwa kinakukata sana hata kwenye kuingia kwenye kuigiza tena?
Changamoto tu maproducer hivyo, huwezi kupata kazi bila kutaka ngono. Changamoto ni nyingi, lakini mtu kama una akili zako basi unapambana. Unaamini pia Mungu yupo, utafanikiwa.
Okay. Sasa wewe unaamini bado ipo hii, yani kupata mafanikio kwa mtoto wa kike lazima atumie njia kama vile watu wa kuforce kufanya mapenzi na wewe, bado ipo?
Sana tu.
Okay.
Ipo.
Okay.
Ipo sana. Sema tu ndio hivyo, mtu ukiwa na akili zako unatoboa. Ukiwa ndio hivyo unataka ustaa wa haraka haraka ndio hivyo.
Okay. Sasa Neema unatumia kilevi?
Bala, siwezi kujibu. Siwezi kujibu hilo swali.
Hautumiagi?
Mara moja moja sio mbaya.
Okay. Sasa ukitaka kuigiza mpaka ikupe kwanza kwenye kuelekea kwenye kulia, kuna vitu gani ambavyo unahitaji upate kwanza ili ukiwa unaenda kuigiza yani moja kwa moja unalia vinakufanya yani vinakusaidia kulia mapema, ni kitu gani?
Nikikumbuka tu shida zangu zote lazima nilie. Yaani hata iweje, nikikumbuka shida zangu zote lazima nilie.
Okay. Sawa, umewahi kukaa ukakosa hata 100, yani ukaamka huna hata 100? Ilikuwaje kwako?
Inatokea sometimes unaamka huna hata hela.
Kwa inakuwaje? Unafanya fanyaje?
Unapambana, unapata.
Okay. Kirahisi tu.
Kwa sababu pia mimi niko na manager, niko na mtu ambaye nimezaa naye. Kwa hiyo yani siwezi kwamba nikawa nimekosa kabisa, yani hapana.
Okay. Okay, sawa. Mawasiliano yako na 20% yakoje?
Yako poa sana, tunawasiliana sana.
Okay. Okay.
Yupo.
Sawa, kwa tuamini kwamba ile kazi ilimlipa sana Neema.
Na ndo movie yangu ya kwanza kulipwa vizuri.
Okay.
Kama kiasi gani?
Sasa hiyo ni siri yangu bwana.
Okay.
Sababu pia ndio ile ilikuwa ni movie yangu ya kwanza na nilikuwa pia najitafuta. Na wala mimi sikufikiriaga kwanza kukuja kuwa msanii, unajua eh. Yeah. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka kuwa mtangazaji.
Oh, kwanza nikakupa nafasi hata mic ukamaliza pia.
Ah, no, siwezi, lakini ndio hivyo ikatokea kwenye movie, ndio hivyo nikafanya na mpaka leo hivyo.
Okay. Sasa kwa hiyo kumbe una kipaji pia cha kutangaza.
Hapana, ila nilikuwa natamani, ila sina kipaji cha kutangaza.
Natamani. Sasa hivi imekata yani. Kwa nini usiendeleze?
Hapana.
Unakuwa umaarufu unazidi kuongezeka.
Hapana bwana.
So sasa hivi naona unafanya kazi na Lamata. Natamani kufahamu maki Lamata ni kama amenifanyia surprise kuweza kusikia yuko na wewe sasa hivi anafanya kazi na wewe. Ni mwanamke mwenzio pia umekutana naye. Ilikuwaje? Nipe story kwanza.
Kwanza Lamata ni ameanza kunimanage muda mrefu hata kabla sijapata watoto. Kwa hata vile nilivyo stop kuigiza na kulea watoto bado alikuwa ni manager wangu. Na ni mtu ambaye sijui niseme nini, lakini ni mtu ambaye ananisupport sana kwenye maisha yangu tofauti na kazi, lakini ni mtu ambaye anaweza kujitoa sana kwangu.
Okay.
Ni mtu ambaye anaweza akajali utu kuliko kitu.
Okay.
Ni mtu ambaye mpaka mamangu anampigia simu anamwambia mimi leo nikifa basi Neema ni mwanao. Sijui unaelewa. Ni mtu ambaye naweza hata nikaamka kuanzia asubuhi sina hata hela ya kula. Namwambia ni mtu, sio unanielewa nikisema kwamba ni mtu wangu muhimu sana kwenye maisha yangu kuliko mtu yoyote.
Okay.
Yaani ukimtoa mama yangu na watoto wangu basi yeye anafuata.
Okay. Sawa, kwa hiyo kwenye kuanza kama kufanya kazi baadaye imekuwa kama ndugu na tayari kama mama tayari.
Yaani ni mama yangu.
Okay.
Yaani siwezi kusema kwamba ni manager. Ni mama yangu ambaye ananisimamia kwenye kila jambo.
Okay.
Kila jambo.
Okay. Sasa apendi ufanye nini Lamata?
Hapendi skendo kwa sababu pia anajua mimi sio mpenzi wa hivyo vitu. Kwa sababu ningetaka basi ningekuwa nimeshafanya huko nyuma.
Okay.
Na ananichunga sana, yaani hataki kuona nafanya vitu vya ajabu.
Okay. Sawa. Jua Kali sasa hivi ndo tumeifungulia mwaka 2021.
Yeah.
Hongera sana. Mimi nibatia kukaa na mwanangu mmoja anaitwa Cheriani, alinipa kidogo promo zile nikawa naona umeact maisha fulani ambayo ni ya shida sana. Na nafikiri watu wanaenda kulia sana kupitia wewe. Mara ya kwanza unapewa ile kitu ulisikiaje? Na kwamba hii ni kazi ya ngapi unafanya na Lamata?
Nyingi zaidi ya 20.
Okay.
Yeah.
So kwenye tamthilia ndo ya kwanza, sio? Okay, ilikuwaje sasa kwamba Jua Kali tunakupa sehemu hii hapa, ufanye hivi?
Kwanza Jua Kali nilishawahi kusimulia story kabla hata ya kuingia location. Yaani hata kufikirika kushutiwa. Yaani niliambiwa tu kuna sehemu yani wewe utakujaga kushuti. Hiyo ni miaka karibia 8 huko nyuma. Kwa hiyo siku nakuja kupewa script naambiwa Neema tunaingia location. Ile story yetu ndio hii. Kwa hiyo unahitaji ukabadilike, unahitaji ushakuwa mkubwa, mwanzo ulikuwa unacheza kama mtoto lakini sasa hivi unaenda kuwa dada. Kwa hiyo ndio hivyo, Jua Kali tumefanya kazi nzuri, kila mtu kafanya kwa uwezo wake na kama mnavyoiona mtaani
Okay. Yes. Mapokezi yamekuwa makubwa sana, au sio?
sana.
So unatumia jina gani mle ndani? Nataka unipatie pia tunampata Neema wa aina gani mle ndani, ambaye anatumia jina gani, anakacheza kama tabia gani pia mle ndani?
Mule nimetumia Sofia. Ni binti ambaye naishi mimi na mdogo wangu. Mamangu anaumwa sana, ni mtu ambaye hajiwezi kwa chochote kile. Kwa hiyo napambana ili mamangu apate dawa. Sijui mnaelewa ni maisha ya shida, niko laza hata niende kwa mtu anipe hata 1000 nimpe mwili wangu ili nije ninunue unga watu wale.
Okay.
Kwa hiyo ni maisha ya shida, afu mdogo wangu ni dansa, lakini ndo kama hivyo, sijui kama mnaelewa.
Yeah.
Ni vitu vizuri, mimi nadhani watu waangalie tu Jua Kali.
Okay. Sasa hivi imeshindikana kabisa wewe kubadilisha jina kutoka kwenye kujiita Neema au kutafuta jina lingine pia. Umeamini sana kwenye Neema, Neema 20%.
Kwa sababu ni jina ambalo watu wengi wanalijua na wameshalizoea. Ila naamini kupitia hii tamthilia ya Jua Kali, watu wanajua tena kupitia Neema. Yaani watajua Sophie. Yeah, wataniita Sophie.
Okay. Kwa nini usiamini kwenye jina lako lile lenyewe kabisa ukawa unajiita? Maana tutasikia kuna Jacqueline Wolper, Irene Uwoya, Kajala Masanja, ukuamini kwenye kutumia jina lako wewe mwenyewe, yaani mwenyewe kabisa.
Mimi naamini hilo linafaa kwa sababu ndio watu huwezi kuwa force watu waniite Asfa, unajua eh? Watu washazoea kuita Neema. Kwa hiyo inabidi ubaki hapo hapo.
Okay. Sawa. Page yako ya Instagram au mtandao mzima wa Instagram, wewe unatumia kama kufanya nini? Kuenjoy, kuweka picha zako nzuri au kuna kazi gani nyingine ambayo unapenda kuitumia kwenye page yako ya Instagram?
Page yangu mimi naweka tu picha zangu na vitu vyangu hivi kama kazi unaposti hivyo.
Okay. Sasa wewe una kawaida ya kujibu comment za watu ambao wanakuzingua?
Hapana.
Okay. Kwa mtu akija bana wewe naye hujui chochote unamwangalia tu yani.
Kwa sababu style ameshasema inabidi umwache.
Okay. So, ni chakula gani ambacho huwezi kupika kabisa yani umejaribu miaka yote umeshindwa?
Biriani.
Kwa nini usijifunze?
Nimeshashindwa.
Okay.
Hata chapati za maji nimeanza juzi tu kuzijua.
Okay.
Yeah.
Chapati za kusukuma?
Ndio kabisa siwezi.
Unatengeneza ile masikio masikio pembeni.
Siwezi. Shazoea dada anafanya kwa hiyo.
Okay.
Ila nitajifunza.
Okay. Sawa. Umeshawahi kutamani kuwa video vixen?
Nilishai kufanya lakini nimeona hamna faida. Hamna chochote zaidi tu. Haina tofauti na Bongo Movie. Ushafanya video na mtu anataka hivyo, ndio hivyo yani.
Okay. So unaamini kwamba Bongo Movie ndio sehemu ambayo wewe ni salama kabisa sasa hivi?
Yeah, kwa sababu niko na management inanisimamia vizuri. Yaani kama hujanitafuta mimi inabidi ukutane na Lamata hivyo kazi ifanyike.
Na tusitegemee kabisa ukafanya filamu nje ya Lamata.
Ikitokea nafanya lakini mpaka ipite kwa meneja wangu. Kama wewe unanihitaji tufanye kazi basi utaongea na Lamata.
Ni character ipi ambayo hupendi kabisa kupewa?
Ukorofi, kwa sababu mimi sio mkorofi hata maisha yangu ya kawaida.
Okay. Na kikupatia kukaa kwenye jeneza unakaa poa tu.
Ikitokea unakaa.
Umeshawahi kujibu.
Yaani nimefikiria kwa sababu sijawahi kukutana na kitu kama hicho. Ila ikitokea unakaa.
Okay. Sawa. Ni story gani ambazo unakutana nazo kwa sasa hivi baada ya watu wanakujua sana Instagram, wanakufahamu nini, unakutana nazo watu wanasema mpaka DM ambazo zinafanya zinakufurahisha yani?
Kwanza mashabiki zangu wamefurahi sana kuniona. Sana, wamenipokea vizuri na sidhani kama kuna kitu kibaya ambacho naona ila tu nachoona kwamba mashabiki zangu wamenifurahia kwa kazi yangu kwa sababu walikuwa hawanioni sehemu yoyote ile.
Okay. Sawa. Ni kwa nini hata nikipiga story na Alice, nikipiga story na Kajala, nikipiga story na Dora, wakianza kumuelezea Lamata lazima wataelekea kwenye kulia. Asipolia lazima atakuwa na hisia fulani ambazo zinakuja yani. Kwa nini inakuwa hivyo? Tofauti na kwamba anakuwa anaishi vizuri na nyie, ni kwa nini inakuja kwenye kulia?
Yaani yule, sijui hata nikuelezeje kuhusu yule, lakini unajua yule ana kipaji cha kuishi na mtu yoyote, mwenye tabia yoyote. Uwe mkorofi, uwe sijui nini, anaishi na kila mtu. Na ndio maana anapendwa na watu wengi.
Okay. Sawa. Wewe ni mwenyeji wa mkoa gani? Hapa leo ndo tujue kama wewe ni Msukuma tufahamu, kama wewe ni Mchaga tufahamu.
Muhaya.
Haya. Okay. So kutoka Bukoba mpaka Dar es Salaam au sio? Na ulizaliwa kule Bukoba ndo ukaja Dar, sio?
Hapana, nimezaliwa Mwanza ila nimekulia Dar.
Okay. Kwa hiyo uliamini kwamba Dar lazima utafanya vizuri, utatoboa yani.
Nilikuja nikiwa mdogo, kwa hiyo kila kitu nimekianzia hapa hapa.
Okay. So kwa hiyo fresh ni maisha yanaenda poa lakini.
Safi sana.
Okay. Ni sehemu gani ambayo Dar hupendi kukaa kabisa?
Mbagala, Gongo la Mboto, mbali mbali huko siwezi kukaa kwa kweli.
Okay. Dream car yako ni ipi?
Haki ya Mungu. Sijui niseme. Alafu huwezi amini sijawahi kufikiria hicho kitu. Haki ya Mungu.
Yoyote tu yani ikija fresh.
Mimi nawaza sana nyumba, sijui kwa nini natamani niwe na nyumba yangu kubwa sana.
Ni WCW sasa nahitaji unisaidie unipatie pia list ya wanawake watatu ambao Neema naamini kabisa au wana msaada mkubwa kwenye maisha yake au pia wanamuinspire zaidi kwenye maisha yako, kwenye kazi yako pia. Wadada watatu, wanawake watatu, kwa sababu leo isiku pia imekaa hivyo.
Wa kwanza kabisa Lamata, wa pili Zari, Na watatu Kajala Masanja.
Okay. So Zari yuko hapo katikati hapo. Why Zari?
Zari ni mwanamke wa kitofauti sana, ni mtu ambaye anajielewa. Hao wote ambao nimewataja wanajielewa.
Okay. Sawa. Kwa nini hauamini kwamba nikikaa Instagram nikijionesha onesha hivi mavazi yangu, umbo langu, una trend nini, unapata mafanikio? Kwa nini hujaamini kwenye hivyo?
Hapana, mimi sio mtu wa hivyo.
Ushakushawishika kufanya hivyo?
Hapana.
Okay. Unapenda kukaa na marafiki wa aina gani? Kwa sababu Neema ni mpole mpole. Anahitaji marafiki wa aina gani?
Mimi marafiki zangu kwanza ni wa kiume wengi sana, sio wa kike. Wala hata Bongo Movie sina rafiki wa kike. Kwa marafiki zangu wengi tu ni washikaji wa kiume.
Rafiki yako si Dore.
Of course ni Dora ni mshikaji wangu, lakini yule ni familia. Sijui unaelewa, kuna rafiki afu kuna familia. Yule yuko ndani ya familia yangu. Kwa yule sio rafiki, ni familia. Marafiki ni yani kama hivi nyinyi, mimi naweza kutengeneza urafiki na nyinyi.
Okay. So, kwa nini hujiamini kwa wanawake wenzio? Unahisi kwamba wanawake mkikaa pamoja huwa mnasemana semana sana na stori inakuwa sio za muhimu?
Mimi tu sipendi wanawake iko hivyo. Yaani sipendi. Mimi napenda wanaume, washikaji zangu wanaume. Yaani unajua mwanaume ni rahisi kumwambia jambo akakusaidia au akakusikiliza na akakushauri kuliko rafiki.
Okay. Okay, poa, mimi nimekuelewa. Chochote cha kuambia mashabiki zako wategemee nini kwa Sofia ambaye anapatikana kwenye Jua Kali, na ni maajabu gani ambayo 2021 umeyapanga kuyafanya?
Wategemee vitu vizuri, tunawakaribisha katika tamthilia yetu ya Jua Kali. Mashabiki zangu ambao muda mrefu hawajaniona, nafikiri hawatojutia kuiona Jua Kali.
Okay. Sawa. Ushe kuringa?
Kwa mtu ambaye simfahamu inatokeaga sometimes.
Okay. Sawa. Ni kitu gani ambacho ukikutana na shabiki yako upende akufanyie?
Mimi ni mtu poa sana nikikutana na mashabiki, tunaweza tukapiga story, tukapiga picha na maisha mengine yakaendelea. Sidhani kama kuna kitu ambacho sipendi kwa sababu sijai kufanyiwa, kwa hiyo siwezi kusema.
So, mtu ambaye anakuja kwa Neema anajifanya kama anakujua sana, wewe unampokeaje?
Huwa namdharau tu. Ndio maana nasema marafiki zangu mimi wengi huwa ni wa kiume kwa sababu unajua mtoto wa kiume hawezi kujifanya anakujua sana, unajua.
Woman Crush Wednesday. WCW on Dozen Selection.